بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين Muhammadin وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1444, tukiwa tuendelea na daura ambayo imekusudiwa zaidi walimu wa Qur'an na kadhalika wanafunzi wanaojishughulisha na kuhifadhi Qur'an au kuisoma Qur'an. Na katika kile ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya hii daura ni hii risala mukhtasara katika ahkam at-tajwid. Na kwa kweli hii risala sio kuwa hukumu zote za tajwidi zimo humu, la, bali ni zile ahkam ambazo ni muhimu zaidi kwa kila msomaji Qur'an kuzifahamu, ndio tumezitaja katika hii risala. Ama yule anayetaka kubobea zaidi katika kujifunza fani ya tajwid, basi ina sehemu zake na ina vitabu vyake. Ama hapa ni kama isaf, ni kama katika hali ya emergency kufanyiwa first aid, ili angalau uwe wajielewa kiasi fulani namna ya kuisoma Qur'an. Cha muhimu zaidi katika somo la ahkam at-tajwid ni at-tatbiq, kutekeleza kile unachokisoma hapa katika usomaji wako wa Qur'an. Sababu waweza kuwa wazijua ahkam at-tajwid, waweza kuhifadhi Tuhfatul Atfal kwa mfano, ukahifadhi vizuri kabisa, naweza kuhifadhi vitabu vinginevyo na mandhuma mbalimbali za tajwid, lakini ikiwa hutabikishi katika usomaji wako wa Qur'ani hakuna faida, kwa sababu hii ni ilmu yatumika kama njia ya kukufahamisha wewe namna ya kuisoma Qur'ani. Yawezekana mtu asisome ahkam tajwid na akaisoma Qur'ani sawa sawa, ikiwa yule mwalimu aliyemsomesha alimfanyia talqin vizuri. Ukamkuta kijana asoma Qur'an vizuri kabisa, lakini ukimwambia hii ni hukumu gani hajui. Huyu hatalaumiwa kama yule ambaye akiulizwa ni hukumu gani yajua, kisha akiambia hebu soma, hajui kusoma kwa ahkam tajwid. Pengine kabla ya kuingia hapa naweza kuja suala, ni nini au ni ipi hukumu ya kuisoma Qur'ani kwa tajwid? Kwa kweli wale ambao wamebobea katika hii fani ya kusoma Qur'an, ambao sisi si wamoja wao, sisi ndiye yattabi'uhum, lakini wale waliobobea katika hii fani wao mara nyingi hufikia mpaka kusema kuwa ni wajib kusoma kwa ahkam tajwid, lakini haki ni kuwa sio wajib, bali ni katika muhassinat, ni katika mambo ambayo yaipamba ile Qur'ani unapoisoma ukiwa wazijua ahkam tajwid. Lakini kusema ni wajib itahitaji dalili ya wazi kabisa kusema kuwa hii ni wajib. Isipokuwa hawezi kuwa sawa yule anayesoma Qur'an bila ya tajwid na yule anayesoma Qur'an kwa tajwid. Bila shaka anayesoma kwa tajwid ataisoma ile Qur'an ikawa na mvutio fulani kwa yule anayesikiliza, ikawa itamvutia katika kuizingatia ile Qur'ani inayosomwa. Na fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala azungumza kuwa hili jambo la pendekezo wala sio wajibu. Kadhalika min al-muasirin Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Moja kwa moja Tutaingia katika al-faslu al-awwal, fasli ya kwanza ambayo tuzungumzia ahkam an-nun as-sakina wat-tanwin. Ahkamu an-nun as-sakina wat-tanwin. At-tanwin pengine mmegusiwa hapa katika wakati mlipokuwa msomeshwa qaida, mmesoma sukun na pia mmesoma tanwin, sio? Mkaambiwa tanwini ni nini? Muadh, tanwini ni nini? Kuna chakula chaitwa tanwini ni nini? Ukijua? Ushawahi kula? Hujakula hicho chakula. Kuna chakula chaitwa tanwin, wakijua? Hujawahi kula maisha yako? Asubuhi leo hukula? Umfunga, unkula, si ndio? Hukuonja tanwini kidogo? Hawacha kulala. Baba, usishike tamaa ya akhi, dunia maulak wala alayk ya akhi malak, khali ala Allah. Allah atakufanyia sahali kila kitu, usifikirie sana ushike tamaa. Kwenye darasa yangu watu hawalali. Nawaona kwa kando kando mkilala, ukilala nitakutupia swali. Ushakula tanwini wewe? Nini tanwini? Nasema fatha na kasra na dhamma, hizo ndio tanwini. Ah, basi ukipata hicho. Nani mwingine nani? Indak Yafi'i. Aha. Fathatain, kasratain, dhammatain. Sawa, ongeza moja. Ziwe mbili, sawa? Si chakula wewe, ni fathatain, kasratain, dhammatain. Umeelewa? Hatueni pamoja hapo. Kwa usishtuke ukisikia at-tanwin, jua ni fathatain, kasratain, dhamma. Maana hapa nitaeleza maelezo. Lakini haya maelezo yote maana yake ni fathatain, kasratain, dhammatain. Umeelewa? Asikiliza. At-tanwinu nunun sakinatun zaidatun talhaqu akhir al-ismi تثبت لفظا وتسقط وقفا كالفتحتين والضمتين والكسرتين في قولا وقول وقول. Tanwin ni nun sakina ambayo imezidishwa katika neno, huwa mwisho wa lile neno nun sakina, lakini nun sakina hiyo waitamka isipokuwa hauiandiki, waitamka lakini haiandikwi nun sakina. Kadhalika ukiwa wasimama katika lile neno hauhitaji ile nun sakina. Kwa mfano qawlan, ukiwa wasimama utasema nini? Qawla, hauhitaji sana. Kuanguka wakati wewe unaposimama. Kama vile hizi fathatain na dhammatain na kasratain katika kauli yetu tukisema qawlan au qawlun au qawlin, fathatain, dhammatain na kasratain. ولما كان التنوين في الأصل نونا ساكنة، أصلي يا تنوين ni nun sakina, kwa sababu ukisema qawlan mwisho sikia nini? Sauti ya nini? Nun sakin, sio? Qawlun mwisho nini? Nun sakin. Qawlin mwisho ni nun sakin. Kwa sababu hiyo fa inna lahu nafsu ahkami nun sakina, sababu hiyo ikabeba hukumu zile zile za nun sakina. Kwa hukumu yote ambayo yaanguka katika Qur'an kwenye nun sakina, hukumu hiyo hiyo yaanguka kwenye nini? Tanwin, kwa sababu mwisho wa kwisha zote mbili nini? Ni nun sakina. Falyu'lam hadha jayidan, ili jambo lifahamu vizuri sana, litakusaidia mbele. Hazim, ليش انت برا؟ قل للنون الساكنة والتنوين أربعة أحكام. نون الساكنة والتنوين ina hukumu ngapi? Nne.
Wa ilaika bayanuha mufassalan. Nasikiliza makini sasa, tutazieleza hizo hukumu nne kwa tafsiri. Ya kwanza ni al-idhharu. Al-hukmu al-awwal al-idhhar. Wal-idhharu lughatan al-wuduh wal-bayan. Katika lugha idhhar ni kuwa wazi, jambo kubainika, kuwa wazi. Wastilahan معناه نطق النون الساكنة أو التنوين نطقا واضحا ظاهرا دون غنة أو إخفاء. Maana yake ni kutamka nun sakina au ile tanwin ukaitamka wazi kabisa, ikawa nun sakina yaonekana nun sakina ikatajwa kwa mahali pake, na kadhalika tanwin ikawa wazi kabisa bila ya ghunna. Ghunna ni ile sauti inayotoka puani bila kuweka hiyo sauti, au ikhfa kama tutakavyoeleza hapa mbele. Ikhfa maana bila ya kuificha ile nun sakina, yadhihirishwa. Wayakunu dhalika inda sittati ahruf, na hilo jambo la kudhihirisha au hii hukumu ya kudhihirisha hupatikana katika herufi sita za Kiarabu: alhamza walha walain walha walghain walkha. Pengine mtu aweza kusema lakini hizi nitazishika vipi, pengine nitasahau. Wa hadhihi alhurufu sita majmu'atun fi awail hadhihi alkalimat, zimekusanywa katika mwanzo wa kila neno katika tutakayoyataja. Akhi haka ilman hazahu ghairu khasirin. Akhi haka ilman hazahu ghairu khasirin, ndugu yangu chukua hii ilmu. Mwenye kuikusanya ilmu hii na kuwa nayo hajakhasirika, hajapata khasara, bali amepata faida. Akhi haka ilman hazahu ghairu khasirin. Mpaka hapa tuenda vizuri. Sasa wakati wowote ikija katika Qur'an nun sakina kisha mbele yake ikaja herufi katika herufi hizi sita tulizozitaja, hukumu yake itakuwa nini? Al-idhhar. Itabidi uidhihirishe ile nun sakina au tanwin. Na hilo litaeleweka zaidi tukipiga mfano. Kwa wale wasiokuwa na hii risala, pengine ketini na wale ambao wanayo, ketini na wale ambao wanayo karibu, huyo ankaa peke yake. Kama kuna mtu hana hapo akae na wewe, usikae bila hii, utapitwa. Haiwezekani wasikiliza hivi watu wa macho hivi kuona utashika, hauwezi. Haji, uko na risala hapo? Uko nayo? Hauna? Songea mali iko hapo, keti karibu. Alafu wengine wale ambao wana simu nafikiri itakuwa imetumwa kwa WhatsApp, fungua kwenye simu ufuatilize. Kama umepata na wewe una simu, toa yako kwenye simu, msaidie nao mwenzako, alafu utaichukua mwenyewe. Umeelewa? طيب. والأمثلة التالية توضح ذلك تماما. Angalia hii mifano itakubainishia vizuri kabisa hayo tunayozungumzia. Hapa katika sehemu ya kwanza ni harfu al-idhhar, ile herufi ya idhhar imewekwa hapo. Alhamzatu, alhau, alainu, alhau, alghainu, alkha. Umeziona vizuri herufi hizo? Wakati wowote katika Qur'an ikija nun sakina au tanwin, nafikiri nikitumia lugha hii sasa hivi nitakuwa naeleweka, kisha mbele yake ikaja herufi katika hizi herufi sita, hukumu yake itabidi udhihirishe hapo. Mfano, fa amma man a'ta, angalia sehemu imewekwa rangi nyekundu kwa wale ambao wana vile vijitabu, hizo alama nyekundu, hizo rangi nyekundu herufi hapo ndio unazitazama. Fa amma man a'ta, fa amma man a'ta, angalia neno man kisha a'ta.
Utakuta hapa kuna nun sakina, mbele yake kuna nini? Kuna hamza. Hapa itabidi udhihirishe, useme man a'ta. Kwa huwezi kusema hapa man a'taha, itakuwa makosa, itakuwa ni makosa. Lazima udhihirishe, uweke wazi. Mfano mwingine man amana, hii hapo chini. Sajabir umepewa kitabu? Onkupa. Kama hujakupa ngiwapokonya hapo. Umpewa vizuri? Alhamdulillah. Sawa. Man amana. Ukiangalia neno la kwanza ili mwisho lina nun as-sakina. Kisha mbele yake kuna nini? Hamza. Kwa tukadhihirisha, tukaweka wazi. Naelewa? Nasema nun sakina mbele yake kuna hamza, waiona? Basi adhihirishwa hiyo. Ushaelewa? Sasa kuna nini? Mimi nashangaa watu wengine wafanya tajwid kama vile ni somo gumu, kama vile wengine wanaofanya nahwu, na msomo wote ansahali tu. Wallahi alazim, wako katika wanafunzi wana ahkamu tajwid ni somo gumu. La, angalia ni somo practical, nataka wewe utabikishe, si gumu. Tuje upande wa pili wa tanwin, fathatain kasratain dhammatain. Wa min sharri hasidin idha hasad. Hasidin, chini hapo kuna nini? Kasratain. Kisha mbele yake kuna herufi gani? Hamza. Kwa hiyo katika hali kama hiyo fanya nini? Wadhihirisha, wasemaje? Hasidin idha hasad. Tuenda vizuri eh? Mfano mwingine kufuwan ahad. Katika qiraa ya Hafs kufuwan, na kuna qiraa kama ya Shu'ba sema kufuan, kufuwan kwa wao, kufuwan ahad. Na hii watu wengi sana wakosea katika kuisoma, ndio maana nikautaja hapa mfano. Wengi katika watu wakisoma hii sehemu watia sukun kwenye fa. Utawasikia watu wasema walam yakul lahu kufuwan ahad, kufuwan, yatia sukun. Na usawa hapa hii fa ina nini? Ina dhamma. Kwa hivyo utasema kufuwan ahad. Hapo kwenye wao mwisho wake kuna nini? Fathatain. Kisha mbele kuna nini? Hamza. Kwa hivyo tuidhihirisha. Mmeelewa vizuri hapo? Basi wahalumma jarra, na zingine zilizobakia zaenda hivyo. Fahamu? Mtindo ni huo huo. Hata tukarejelea kwenye ha, ain, ha, ghain, kha, ndio hivyo hivyo nilivyoeleza. Kwa nitasoma mifano tu. Kwenye ha, in huwa, in huwa, wadhihirisha. In hadha, in hadha, makosa kusema nini? In huwa, hakuna in huwa, in huwa, in hadha, wadhihirisha. Salamun hiya. Na hapa pia kuna baadhi ya watu sema salamun hiya hatta, hakuna kitu kama hicho, ni udhihirishe. Hii mimi nishaisikia. Sisi tukiwa wadogo kulikuwa na bwana mmoja akituswalisha wakati mwingine msikitini, akisoma hii sura, Suratul Qadr, akisema inna anzalna fi lailatul qadr, akifika hapo sema salamun hiya, yeye ataka ghani tu, bora ghani tu. Kuna wengine asikia raha akiwa yuwa ghani vile. Sasa wavuruga isomo hivyo, sema salamun hiya walikulli qaumin had, wadhihirisha. Umeelewa vizuri hapo? Tayeb. Kwenye ain, min alaq, khalaqal insana min alaq, min amalin. Na upande wa tanwin, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. الآن تفهم يا فعل، الآن تفهم، الحمد لله. وليال عشر. Unaona tanwin ain. Si basi tunaenda mbele jamani, kwa sababu ya wakati. Zilizobakia si mmeelewa? Tuende mbele. So tukianza moja moja hapa muda haututoshi. Na mimi nataka kukimaliza chote sasa hivi. Chote inshallah.